Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu ni kuangazia ama nikumulikie kalenda ya Enoki. Kalenda ya Enoki inavyoonyeshwa katika kitabu cha Enoki cha kwanza alipewa na malaika Urieli, ni kalenda ya kuhani ya awali iliyotumiwa katika Torati. Kalenda ya Enoki ni kalenda ya miezi 12 ya mwezi wa Sola iliyo na siku 364 tu, na ilitumiwa na wazee wa kale Nuhu, Ibrahim na Yakobo. Ilifundishwa kwa Musa na malaika ya na iliendelea kwa nguvu kupitia kipindi cha hekalu chini ya Ezra na Nehemia. Kalenda ya Enoki ilikuwa ni kalenda rasmi ya Kiebrania hadi karne ya pili KWK, wakati mfalme Antiochus wa nne Epiphanes alimaliza matumizi ya kalenda ya Enoki na kulazimisha watu wa Kiebrania wana wa Eba ama Heba kuzingatia kalenda ya Lunar. Kalenda ya mwezi mpya ilikuwa ni kalenda rasmi ya Wagiriki, na wakati Alexander Mkuu aliposhinda Mashariki ya Kati katika karne ya 4 KWK, kalenda ya Luna ilianzishwa na ilikubalika hatua kwa hatua na watu wengi isipokuwa kwa Waebrania. Mnamo mwaka 172 KWK, Mfalme Antiochus alimteua Menea kama mkuhani mkuu wa Yerusalemu, kuanzisha njia ya Kigiriki ya kuwaelimisha vijana na kuwapa Helenize kabisa watu wa Kiebrania. Pia alimtuma seneta kutoka Athens kuwapa watu wa Kiebrania hatimaye kuacha sheria za Mungu wao ya na kufuata maagizo ya wafalme au kuuawa ikiwa kikaidi. Kwa hiyo watu wengi wa Kiebrania walifuata amri za wafalme kuokoa familia zao na wengi waliuawa. Mfalme Antiochus aliwahimiza watu wa Kiebrania kusherehekea kuzaliwa kwa mwezi kila mwezi. Hephaestus wa Thebes alikuwa mwandishi wa nyota katika karne ya 5 WK ambaye alijumuisha kumbukumbu za kihistoria za Hellenistic astrology katika kazi yake ya utafiti inayoitwa Apotelemastiki. Hephaestus anamnukuu Mfalme Antiochus akisema kuwa mwezi mpya ni wakati ambapo mwezi ulizaliwa na ni kuzaliwa kwa mwezi. Lakini Antiochus wa Athens anasema pia kuwa njia hii ina ukweli fulani. Angalia, anasema katika siku fulani ambapo muni imezaliwa na namba hii inaongezeka 180 na daima hupata 29 kutoka siku ya kuzaliwa kwa mwezi. Mnamo mwaka 167 KWK, Mfalme Antiochus alirudi Yerusalemu baada ya kampeni yake ya pili huko Misri, na mara moja alikataza dini ya Kiebrania na kalenda Enoki na kuzuia mazoea yote ya kidini. Alijitolea hekalu huko Yerusalemu kwa Zeus, bwana wa mbingu Baal Shamen, na akaamuru watu wa Kiebrania kuabudu Zeus na kushiriki katika tamasha kumtukuza Dionysus ambaye alikuwa ni mwana wa Zeus, ambaye aliitwa Bacchus na Warumi. Bacchus alikuwa anajulikana kama kufa na kuinuka, kama alikuwa kazaliwa mara mbili, yaani kufa na kufufuka. Sikukuu hii iitwayo Bacchanalia ilifanyika Machi 16 na Machi 17 ili kuchafua siku ya Kiebrania Spring Equinox na siku ya mwaka mpya. Mfalme Antiochus alipoanza kutoa sadaka nguruwe na kufanya sadaka machukizo katika hekalu, hii ilianzisha uasi wa Makabeba. Muda mfupi baada ya hayo, mfalme alituma seneto Athens kuwashawishi Wayahudi kuacha sheria za baba zao na kuacha kuishi na sheria za Mungu, na pia kupoteza hekalu huko Yerusalemu na kuwaita hekalu la Olympian Zeus na kumwita mmoja huko Gerizim hekalu la Zeus, rafiki wa wageni, kama vile watu waliokuwa kiishi mahali hapo. Katika sherehe ya kuzaliwa kwa mwezi, mfalme aliwachukua Wayahudi chini ya shida kali ili kugawana zabihu, na wakati sikukuu ya Dionysus ilikuja, walilazimika kutembea katika maandamano kwa heshima ya Dionysus huku akiwa amevaa magugu. Kisha mfalme aliandika kwa ufalme wake wote kwamba wote watakuwa watu mmoja na kwamba kila mtu apate kutoa desturi zake. Mataifa yote walikubali amri ya mfalme. Wengi hata huko Israeli walitumia dini yake kwa furaha, walijitoa dhabihu kwa sanamu, wakamdharau Sabato. Naye mfalme akatuma barua kwa wajumbe wa Yerusalemu na miji ya Yuda, aliwaagiza kufuata desturi za ajabu kwa nchi ili kuzuia sadaka za kuteketezwa, dhabihu na sadaka za kinywaji katika patakatifu, kuabudu Sabato na sikukuu, ili kuitia unajisi mahali patakatifu na makuhani, ili kujenga madhabahu na mahali patakatifu na sanamu na sadaka ya nguruwe na wanyama wasio safi, na kuwaacha wana wao wasiotahiriwa. Walipaswa kujifanya kuwa chukizo kwa kila kitu najisi na kichafu, ili waweze kusahau sheria na kubadili maagizo yote.
Na yeyote asiyeitii amri ya mfalme atakufa. Kwa maneno hayo aliandika ufalme wake wote, akawaweka wakaguzi juu ya watu wote, akaamuru miji ya Yuda kutoa dhabihu jiji lote. Sikukuu ya Dionysus ama Bacchus bado inaadhimishwa hadi leo hii na inaitwa Mardi Gras, inajumuisha Bacchus Parade. Tarehe ya sherehe hii ilibadilishwa baadaye kuwa siku moja kabla ya Jumatano ya Ashi. Siku ya mwaka mpya Machi 17 ilibadilishwa baada ya kuwa siku ya St. Patrick na ni ishara karibu ya siku ya kwanza Spring, pamoja na sherehe za nguo za kijani na kofia za kijani pamoja na chakula cha kijani na vinywaji vya kijani. Hii ni historia fupi ya kalenda ya Enoki, kwa maana ndogo kalenda ya Enoki ilivyobadilishwa na vizazi jeuri. Hii ni HMG.